Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Tulifikia katika darasa yetu iliyopita kwenye aya nambari 42, na kabla ya kuingia kwenye aya ya 43 tutapitia tena hizo hizo aya mbili za nyuma. Kuna sababu ya kuteremka kwake hatukuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, usihuzunishwe na watu ambao wanaishi katika ukafiri, wametopea katika kupingana na maamuzi ya Allah, wasikuhuzunishe. Min alladhina, katika wale waliosema, qalu min alladhina qalu amanna biafwahihim, katika wale wanaosema tumeamini kwa midomo yao, walam tu'min qulubuhum, lakini nyoyo zao hazijaamini. Hawa wanakusudiwa ni wanafiki, walitamka shahada wakambai mtume, wanadhihirisha Uislamu, lakini nyoyoni mwao hawajaukubali Uislamu. Mtume anaambiwa hawa watu wapo, lakini wasimpe pressure, wasimhuzunishe. Wa min alladhina hadu, pia usihuzunishwe na wale watu waliojifanyia dini ya Uyahudi. Hawa Mayahudi wao samauna lilkadhibi, ukweli upo katika vitabu vyao, lakini wanauacha, wanasikiliza uongo unaotoka kwa viongozi wao. Samauna liqaumin akharina lam yatuki, wanasikiliza kauli za watu wengine ambao hata hawajaonana na wewe. Huyu anayepokea wahi kutoka mbinguni maneno yake hayasikilizwi, wanasikilizwa watu wapuuzi tu wa kawaida, si mitume wala hawajaongea na mtume. Yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, wanapotosha maneno wakayaleta katika sura sio iliyokusudiwa. Yaquluna, wanasema, in utitum hadha, mukipewa hili, mkipewa hukumu hii, fakhudhuhu, ikubalini. Wa in lam tu'tauhu, kama hamkupewa hukumu hii mkahukumiwa kwa hukumu nyingine, fahdharu, tahadharini, bimaana msikubali. Waman yuridillahu fitnatahu, mtu yoyote ambaye Allah huwa anataka kumwacha katika fitna, falam tamlika lahu min Allahi shay'a, weye hummiliki chochote kwa Allah, huwezi kumsaidia, huwezi kumuongoa, huwezi kumsalimisha na adhabu. Madam Allah kataka kukamwacha aishi kwenye fitna, atakufa na fitna yake. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, Allah hataki kuzitaharisha nyoyo zao. Lahum fi dunya khizyun, hawa watu wamekadiriwa kuishi kwa khizaya katika dunia hii. Allah atawafedhehesha hapa hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun azim, na wakishaondoka hapa kwenye maisha ya akhira watapata adhabu kubwa.
Samauna lilkadhibi, hawa watu ni wasikilizaji wa uongo. Uongo ndo wanauthamini, kweli wanaikataa. Akaluna lisuhti, alafu wanapenda kula haramu, na wakati kitabu wanacho wanajua halali na haramu, wanapenda kula haramu. Maisha yao yote wanachuma haramu, wanakula haramu. Fa in jauka, watu hawa wakikujia, fahkum bainahum au a'rid anhum, wewe mwenyewe amua tu. Wakikujia na kesi zao, ukitaka wahukumu au achana nao, ambie kahukumianeni wenyewe, maana Uislamu hawakuutambua, Mtume wamemkataa, aya hawakubaliani nazo, lakini kwa sababu ya kanuni ya kimaumbile hapa kwenye nchi hii kuna uongozi na kuna sheria zinazotumika kwenye mambo ya jinai, wanapaswa wakubali, waridhike na maamuzi ya mahakama. Na kwa sababu dini sheria zake hutoka mbinguni, anayejua zaidi kutafsiri sheria ni Mtume, kwa hiyo ndo atakuwa kadhi mkuu. Sasa wakikujia watu wameshafanya jinai kwenye masala ya kijamii, hao watu wa kitabu ukiamua kuwahukumu wahukumu, lakini wahukumu kwa kufuata sheria zangu. Ukiamua kuwaacha kama walivyo, waache, achana nao, huna kosa ukifanya hivyo. Ndio hiyo, fa in jauka, wakikujia, fahkum bainahum au a'rid anhum, ukitaka wahukumu kesi zao au waachilie mbali, usiwahukumu. Wa in tu'rid anhum, kama utawapuuza usiwahukumu, falan yadurruka shay'a, hawakudhuru chochote, wala kwa Allah utakuwa hujakosea. Wa in hakamta, kama ukiamua kuwahukumu, fahkum bainahum bilqisti, wahukumu kwa uadilifu kwa mujibu wa sharia, wahukumu kwa uadilifu kwa mujibu wa sharia. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Tulisoma aya hizo mpaka hapo. Shekhe ametuwekea sababu nuzuli, sababu iliyotendeka ikapelekea zishushwe aya hizi. Kulitokea tukio. Tukio hili analisimulia sahaba Al-Barra ibn Azib. An Al-Barra ibn Azib qala, kuna maelezo yamesimuliwa na Barra ibn Azib, alisema murra ala nabii sallallahu alayhi wasallam biyahudiyin, alipitishwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Myahudi mmoja. Sijui kama Mtume alikuwa msikitini au yuko nyumbani kwake au njiani tu anaenda na safari zake, lakini alipitishwa mbele ya Mtume Myahudi mmoja, muhammaman majludan, kapakwa pakwa masinzi usoni, sura hata haijulikani, halafu wanapigwa mijeledi, anapigwa fimbo. Fadahum, Mtume akawaita hawa watu, kwa sababu yeye ana nafasi kama ni kiongozi wa nchi, hawa raia wake, anaona linafanyika jambo lazima adadisi. Fadaahum, Mtume akawaita hawa Wayahudi wanaompiga Myahudi mwenzao. Faqala, akawauliza hivi, hakadha tajiduna hadda zina fi kitabikum, walichokuwa wanamfanyia huyo mtu ni kwamba wamemkamata ugoni kazini. Sasa Mtume alichowahoji, sharia ya mzinifu kwenye kitabu chenu ndo iko hivi? Mmeambiwa mumchape fimbo hadharani, mumpake pake masinzi, ndo sharia ya kitabu chenu iko hivi? Taurati ndo ilivyosema? Qalu naam, wale wapambe wa mjini wakasema ndiyo, hii ndo sheria ya kitabu chetu, mzinifu anafanyiwa hivi. Qala, Fadaa rajulan min ulamaihim, hawa watu wa kawaida wanaompiga mtu walipoulizwa na Mtume, hivi hii ndo sharia mlioikuta kwenye kitabu chenu afanyiwe mzinifu? Wakajibu naam. Mtume hakuridhishwa na jawabu za hawa wanaompiga mtu. Fadaa rajulan min ulamaihim, akamuita mtu mwingine katika wanawachuoni wao, shehe wao, mtu ambaye kasoma ana ilmu ya dini. Akamuita faqala, akamuuliza, wewe una elimu ya dini, sio mpumbavu kama wale. Anshuduka billahi, ninakuuliza kwa yamini na apa kwa jina la Allah. Nasema maneno kwa kutanguliza jina la Allah, yani naapa alladhi anzala taura, Mola ambaye ameteremsha kitabu cha Taurati. Yani mtume anaikubali Taurati, anamkubali mtume aliyepewa Taurati, kwa hiyo hawezi kuivunjia heshima. Kamuhoji msomi wa Taurati na akamwambia, kwa jina la Allah ninakuuliza, Allah ambaye ameteremsha Taurati, ala Musa, kumteremshia Musa, ahakadha tajiduna hadda zina fi kitabikum, hukumu ya mzinifu mmeikuta kwenye kitabu chenu afanyiwe hivi hichi kinachofanyika? Qala la. Huyu msomi kwa sababu anajua na kwa sababu limetajwa jina la Allah na yeye ndo mwana wa chuoni, hakutaka kusema uongo kwa mtume, akaambia hapana, hii si sharia iliyomo kitabuni. Walaula annaka nashadtani bihadha lam ukhbiruka, na lau kama sikuniapisha kwa jina la Allah aliyeteremsha Taurati nisingekwambia ukweli, sababu sisi hatukukubali, lakini kwa sababu umenifikisha kwa Allah itabidi nikuambie ukweli. Hii siyo sharia ya mzinifu kwenye kitabu chetu. Najiduhu rajma, kwenye sharia ya kitabu chetu imeandikwa apigwe mawe mzinifu. Mzinifu mtu mzima keshaingia kwenye maisha ya ndoa, akizini anapigwa mawe mpaka kufa. Walakinahu, msomi huyo shehe ndo anajibu kumjibu Mtume, sharia iliyomo kitabuni ni kwamba apigwe mawe mpaka afe. Walakinahu, lakini kathura fi ashrafina, hili tendo la zina limekithiri kwa wakubwa wetu waheshimiwa, ndio wanafanya kwa wingi. Sasa tutawapiga mawe waheshimiwa, mabosi wetu? Tendo la zina limekithiri kwa wakubwa wetu, ndio wanaofanya kwa wingi. Fakunna idha akhadhna sharifa, sasa kwa sababu tuna utamaduni wa kuwaheshimu wakubwa wetu, tulikuwa tuna tabia ya kwamba tukimkamata ugoni mtukufu muheshimiwa, taraknahu, tunamwacha. Mheshimiwa huyo bwana, mheshimiwa yuko juu ya sheria. Wa idha akhadhna dhaifa, lakini tukimkamata mtu dhaifu, si mheshimiwa, aqamna alaihi alhadda, tulikuwa tunamtekelezea sheria ya kumpiga mawe. Sasa watukufu tunawaacha, wanyonge tunawaadhibu. Na huo sio mpango wa Allah, ni mpango unaotokana na akili ya binadamu. Tukafanya hivyo, fakulna, mpaka ukafika wakati tukasema, mwanachuoni wa Kiyahudi huyo anafunguka mbele ya Mtume, tulifanya hivyo, wakubwa tunawaacha, wadogo tunawapa adhabu. Kama hapa kwetu ndo hivyo hivyo, mkubwa hana kosa, lakini mdogo ndo aliyetengenezewa zile sharia zinamuandama. Fakulna, ikafika wakati tukasema, taalau falnajtami ala shay'in nuqimuhu ala sharifi wa dhaifi, jamani, hebu tukubaliane tutengeneze sharia ambayo itakuwa ni rafiki kumtekelezea mheshimiwa na mtu dhaifu. Kwa hiyo tukaweka kikao, tukalijadili suala hili, tuweke sharia gani ambayo mheshimiwa tunaweza kumpitishia sharia na dhaifu tunaweza kumpitishia sharia. Fajtamana, tukaja na maamuzi, maazimio ala tahmimi waljaldi. Tukaazimia, kikao chetu kikaja na maazimio, mtu akikamatwa kazini kafanya kosa la zina, tumpake pake masinzi hivi, alafu apigwe fimbo. Ndo hichi kinachofanyika. Kwa hiyo sharia ya Mungu ipo, iko kitabuni, watu wakaiacha, haitekelezeki kwa sababu ilikosa, kama alivyosema mheshimiwa wetu mmoja, hili jambo limekaa mahala pabaya, ingekuwa limeingia kwenye ubwabwa tungehususia, lakini lilipokaa haliachiki. Kwa hiyo mheshimiwa aachiwe, mtu mnyonge awekewe hukumu. Wakasema hii bora tuiache, haitekelezeki, tutunge sharia ambayo itakuwa ina apply kwa wote, mheshimiwa na asiyekuwa mheshimiwa. Ndo wakaja na ubunifu huo, wampake pake masinzi, alafu wamchape fimbo kidogo, tena fimbo za kishikaji tu, na kumwaziri aziri, basi inakuwa mambo yameisha. Fajtamana, tukakubaliana ala tahmimi waljaldi, kwamba tumpake masinzi na kumchapa fimbo. Makana rajmi, mahala pa kumpiga mawe. Ile kumpiga mawe tukaiondoa, tukaweka hii. Kwa hiyo hii ni ubunifu wa watu. Iliyomo kitabuni ni kwamba apigwe mawe mpaka afe, maana hili jambo ni kosa kubwa na halitakiwi kuwepo, likomeshwe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuupata ukweli akasema, Allahumma inni awwalu man ahya amraka idh amatuhu, ewe Mola wangu, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuihuisha sharia yako ambayo wameifisha hawa watu, wao wameifisha, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuihuisha. Atakayethibiti na ushahidi umekamilika kafanya kosa la zina, mimi nitampiga mawe. Mtume akasema hivyo. Sasa kwa sababu jambo limeshakuwa maarufu, limezoeleka, watu watafanya tu, lakini nchi ina utaratibu, nchi ina uongozi wake, sheria zinafanya kazi. Sasa Mtume kashaweka azma, akija mtu kakamatwa na kosa la zina, ikithibiti sheria hii ndo nitaitumia ya Taurati. Faamara bihi, Mtume akatoa amri kwenye mamlaka husika, kwenye dola yake. Farujima, akapigwa mawe yule mzinifu alokamatwa pale, akapigwa mawe. Faanzala Allahu, Allah ndo akateremsha, ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe watu ambao wanakani ya kuishi kwenye ukafiri. Min alladhina qalu, katika wale wanaosema amanna biafwahihim, wanaosema tumeamini kwa midomo yao, walam tu'min qulubuhum, wala nyoyo zao hazijaamini. Kwa nini wakatajwa hawa kwanza wanafiki? Kwa sababu jambo likitokea mjini, na mji una tabia za maisha ya watu wake. Hawa Mayahudi kabla ya Uislamu walikuwa wana waitifaki wao katika Waarabu, wao ni kama mabosi wadhamini. Kwa hiyo bado walikuwepo Waarabu wenye mapenzi na Mayahudi, wanaamiliana vizuri kwenye masala ya kijamii. Jambo hili lilipofanyika, Mayahudi wakalalamika, wakapata pia kuungwa mkono na wale waitifaki wao katika Waarabu ambao hawana imani vizuri na Uislamu, na wao wakawa wanamsema vibaya Mtume, na hata wao hawaziamini aya.
Kwamba hukumu aliyoifanya Mtume kwa lugha zenu za kisasa mtaita ya kidikteta, hukumu mbaya kali. Wakatokea watu wa Arabu wakawasapoti Mayahudi kwenye malalamiko yao kwamba hukumu hii ya kupigwa mtu mawe mpaka akafa kwa jambo la kawaida tu kama hili la mapenzi, mbona halifanani, si mahala pake. Kwa hiyo wakawemo katika Waislamu ambao imani yao kwenye dini si nzuri, wakamlaumu Mtume, wakashirikiana na Mayahudi ambao wao wanajua ni Mtume kweli, lakini wanampinga kwa makusudi, hawataki kwamba yeye awe juu yao. Wameshazoea Waarabu wanawapelekesha tu, wamewatawalia kwa muda mrefu. Sasa Mtume kutoka katika Uarabu, hawa watu wamepata sharafu, na hichi kitu ndicho ambacho Wayahudi hawakubaliani nacho. Ndio maana Allah akaanza kuwataja hawa wanafiki ambao wamejidai Waislamu lakini wanauchukia Uislamu na wanamchukia kiongozi wa Uislamu, Mtume wa Allah. Halafu wakatajwa hao wahusika Mayahudi ambao na wao ndio waliofanya amendment kwenye sharia za Allah, kwenye kitabu halali cha Taurati. Sharia ipo, wakasema hii si sharia rafiki, tuibatilishe, tutengeneze nyingine itakayokuwa inatekelezeka. Mamlaka hayo wameyapata wapi? Ni kiburi chao tu wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana Mtume akaambiwa, watakapokujia na kesi zao, ndiyo raia wako, ukipenda wahukumu na ukipenda unaweza ukawaachia tu wahukumiane wenyewe. Lakini wakija wakikaa kwenye mahakama yako, ukiwahukumu, kuwa muadilifu, tumia sheria zilizopo, usije ukafata matamanio yao, usitumie sheria zao hizi wanazorekebisha rekebisha. Wakija na kesi zao kwenye mahakama, wahukumiwe kwa mujibu wa sheria, kwa uadilifu. Kwa hiyo aya ya 43 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kaifa yuhakimunak, na itakuwaje watu hawa wa kitabu waje wahukumiane kwako, wa indahum tauratu, hali ya kuwa wanacho kitabu kilichoshuka kabla yako cha Taurati, kinatoka kwa Mungu huyo huyo aliyeshusha Qur'ani, ndiye aliyeleta Taurati. Taurati wanayo imekamilika, sharia zimo. Watakuja kufata nini kwako wakati sharia wanazo kwenye kitabu, wanachosema wamekiamini? Fiha hukmullah, kwenye Taurati zimo hukumu za Allah, wamezitelekeza, hawazifanyii kazi. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, kitabu wanacho na sharia zimo, lakini thumma yatawallawna min ba'di dhalik, wanakipuuza. Pamoja na kwamba sharia zimo, lakini wamekipuuza, wamekiweka nyuma ya mgongo, hawakifanyii kazi. Wama ulaika bilmu'minin, hawa hawahesabiwi kuwa ni waumini. Wamepelekewa mtume, wanaishi tofauti na mafunzo ya mtume wao. Mtume huyu kapewa kitabu kina maagizo halali, hawatekelezi chochote katika maagizo ya kitabu, halafu wanadai wana dini, wanajidai wanafanya mema. Mema gani wanafanya wakati wamemkataa mtume, wamekikataa kitabu cha Allah? Wa kaifa yuhakimunaka, itakuwaje watu hawa waje wahukumiwe na weye? Wa indahumu taurat, hali ya kuwa wanacho kitabu cha Taurati. Fiha hukmullah, ndani ya kitabu cha Taurati zimo hukumu za Allah. Ai, maana yake kaifa yuhakimuka ya Muhammadun haulai lyahudu, hawa Mayahudi watakufanyaje wewe uwe hakimu kwenye kesi zao? Wayardauna bihukmika, hata waridhishwe na maamuzi yako. Yani watoke waje waseme uwahukumu wewe wakati hawakukubali. Watazikubali vipi sharia zako wakati mwenyewe hawakubali wadhifa wako wa utume? Huoni hata wakija watakuwa wanafanya kejeli, watakuwa wana dhamira mbaya.
Wa kaifa yuhakimuka ya Muhammadun haulai lyahudi, ewe Muhammad, hawa Mayahudi watakuwa na ujasiri gani wa kuja kukubali kuhukumiwa na wewe? Wayardauna bihukmika, halafu waridhishwe na maamuzi yako. Wa indahum tauratu fiha hukmullah, hali ya kuwa weye na kitabu chako hawakukubali, lakini mbona wanacho kitabu cha Taurati ambacho nacho kinazo hukumu za Allah. Yaraunahu wala yaamaluna bihi, hukumu wanaziona kwenye kitabu walichonacho, lakini hawazitumii, hawazifanyii kazi. Sasa wakija kwako watakubali kweli huwa hukumu? Utumie sharia ambazo wao wanaziona ziko kinyume. Qala Razi, amesema Fakhru Razi kwenye aya hii, hadha ta'jibun min Allahi ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni lugha ya mshangao ameiongea Allah subhanahu wa ta'ala, na kaongea Allah lugha hii kumuongelesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitahkimi lyahudi iyahu, hichi kitakuwa ni kituko Mayahudi wakatake kuhukumiwa na mtume, baada ilmihim bima fi taurati, baada ya kujua fika yaliyomo ndani ya Taurati, min haddi zina, ya hukumu anayofanyiwa mtu aliyefanya kosa la zina, hukumu wanaijua. Thumma tarakahum, halafu wameiacha sharia hizo hawazitumii. Thumma tarakahum qabulu dhalika alhukm, wameacha kukubali kuhukumiwa kwa sharia ambayo imo. Mtume si alichukua ile kesi, huyu si kazini, ushahidi umekamilika. Sasa hichi mnachomfanyia kwenye kitabu chenu mmekipata wapi? Ndo Mtume kadadisi, anajua Mtume, lakini wakanyoosha maelezo, wakajibu ukweli wao wenyewe. Akasema mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuihuisha sharia mulioiacha. Huyu kama kathibiti kafanya kosa, adabu yake ni hii na itekelezwe. Hapa ndo walipochukia Mayahudi, ndo wakaambizana, anakwenda mahakamani huyu, mahakama ya Muhammad, akiamua kwa hukumu hii tuliyofanya sisi kubalini, akileta hukumu nyingine kataeni. Sasa kwenye nchi mtu gani anaigomea mahakama? Raia wa kawaida nani anaigomea mahakama kama sikufanya fujo na kutoesha amani? Ndio kilichojiri hicho. Faadalu amma ya'taqidunahu hukman haqa, kwa hiyo Mayahudi waliitelekeza, waliidharau kwa maksudi hukumu ya kisheria ambayo wana uhakika ni hukumu sahihi, kitabuni imo, haijafutwa. Ila ma ya'taqidunahu batilan, wakawa wanahukumiana kwa hukumu ambayo wenyewe wanaitakidi kuwa si hukumu sahihi, siyo iliyotoka kwa Mungu. Kwa nini waache kilichotoka kwa Mungu, wao warekebishe, walete chengine? Wana mamlaka gani ya kumrekebishia Allah sharia zake? Hii ndo picha yenyewe iliyotengenezeka. Lirukhsati, wakakubali kufanya rukhsa kazini, sawa basi tumuaibishe aibishe tu, alafu iwe ndo limekwisha. Kesho wanaenda kufanya tena kosa lile lile. Na watu kama hawa jambo likishawanogea hawaoni hata aibu wala haya. Si nitachapwa chapwa tu kidogo, magomba makavu ya mgomba kama yale ya Mwakakogwa, basi atafanya tu na tena atafanya na atarudia. Fadhahara bidhalika jahlahum wa inadahum, kwa sababu ya kituko hichi kilichotokea, kimetokea kiuhalisia kwenye jamii, kwenye maisha ya kawaida, ikadhihiri kwenye jamii pana ya Waislamu kwamba hawa watu pamoja na kwamba ni wasomi, lakini kumbe ni majahili kupita kiasi, halafu wanadharau kupita maelezo kwenye amri za Allah.
Kwa hiyo wana kitu kinaitwa jahal, wajinga, japo wamesoma, halafu wana inadi, wanafanya makosa ya makusudi kwa inda, si kwa kutokujua. Wanajua hili kosa lakini wanafanya. Wanajua tumeambiwa hivi lakini wakafanya tofauti. Wao dini wanaipinda ikubaliane na wanavyotaka wao. Sharia zipo wanazipinda, walete zile ambazo zinakubaliana na matakwa yao, na hichi si kitu sahihi. Kwa hiyo wakaambiwa hawa watu wana laana ya Allah, wameghadhibikiwa, maana hata Allah hawamuheshimu wala hawamuogopi. Thumma, kesha pamoja na kwamba wanayo Taurati na ina sharia, yatawallauna min ba'di dhalik, wanaipuuza baada ya kuielewa. Yatawallauna, wanaipuuza Taurati, kitabu cha Allah wamekiweka nyuma ya migongo yao, hawakitumii. Min ba'di dhalika, baada ya kuelewa maagizo yaliyomo ndani yake. Wama ulaika bilmu'minin, watu hawa sio waumini. Allah haitambui imani yao, hawajaamini. Yuriduna an hukmika, wanakataa maamuzi yako Muhammad kwenye mahakama, maamuzi uliyoyatoa kwa kutumia sharia sahihi wanayoielewa, wanakataa. Almuwafiq likitabihim, sharia uliyoitoa kumhukumia muhalifu inawafikiana na sharia iliyomo kwenye kitabu chao. Kwa nini wakatae sasa? Na kesi ishafika mahakamani, wameikataa sharia, sharia halali haijafutwa, wanayoijua kwenye kitabu chao. Baada an wadaha lahumul haqu wa bana, baada ya haki kuwakalia wazi na ikawa kila mtu anaielewa, bado wao wanapinga, hawaikubali. Wama ulaika bilmu'minin, ay laisu bimu'minina, hawa hawahesabiki kuwa ni waumini, hawana walichokiamini. Liannahum, kwa sababu watu hawa la yu'minuna bikitabihim at-Taura, hata hicho kitabu chao wao cha Taurati hawakiamini, sembuse chengine tena. Hicho kitabu chao walicholetewa wao kwa kupitia mtume wao mwana wa Israeli mwenzao hawakiamini, wamekikataa. Liiradhihim anhu, wamekiweka nyuma ya migongo, wamekipuuza. Wa an hukmika, alafu wanakataa maamuzi yako ya kisheria na sharia uliotumia inawafikiana na sharia yao. Almuwafiqu lima fihi, inakubaliana na kilichomo kwenye kitabu chao cha Taurati. Sharia uliotumia kwenye kesi hii ni sharia inayokubaliana na hukumu yao kwenye kitabu chao. Qala fi tashili, kwenye kitabu cha Qur'ani iko wazi tu sharia, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme apigwe fimbo kila mmoja 100 hadharani. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi kitabillahi au fi dinillahi, wala isije ikakuchukueni huruma katika kutekeleza sharia hii ambayo imo katika kitabu cha Allah, sharia ya dini ya Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho, hii ni amri ya Allah, itekelezeni. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya maelezo ya kitabu. Lakini wanaopigwa fimbo 100 hadharani bila ya kuonewa huruma ni wazinifu wadogo, mwanamme hajaoa na mwanamke hajaolewa. Kwa wazinifu wakubwa waliowahi kuingia kwenye maisha ya ndoa, hukumu yao ndio hiyo, kupigwa mawe. Kwa nini waikatae na hukumu ipo kitabuni? Siambiwa innahu kana fahishatan wa saa sabila wala taqrabu zina, msikaribie zina, ipitieni mbali. Innahu kana fahishatan, hili jambo ni uchafu, si tabia nzuri. Wasaa sabila, halafu ni njia mbaya, haifanani na ustaarabu wa kibinadamu. Na sharia kali ikawekwa kwamba hili jambo chafu lisitendeke, Lidhibitiwe. Wao kwa nini wanalilea? Basi tumpe adabu ya kishikaji tu, alafu kesho warudie tena. Kwa hiyo hawa si waumini, wanakataa jambo halali liliomo kwenye kitabu halali kilichotoka kwa Mola aliyeumba. Kwa hiyo hawa sio waumini. Qala fi tashili, amesema Shekhi katika tafsiri ya Tashili, wa hadha ilzamu lahum lianna man khalafa kitab Allahi wa badalahu. Anasema hadha ilzamu lahum, hichi kilichozungumzwa kwenye aya hii Allah amewatosa katika kupotea moja kwa moja, limewalazimu suala la kubeba lawama, kutolewa katika imani, kustahiki laana. Lianna, kwa sababu man khalafa kitab Allahi, mtu yoyote anayepingana na maamuzi ya kitabu cha Allah, anajidai ana dini na kitabu kakikubali, lakini kitabu kimempa agizo akalikataa. Kukhalifu ni kukataa au kwenda kinyume. Mtu yoyote man khalafa kitab Allahi, mwenye kupingana na maamuzi ya kitabu cha Allah, wabadalahu, au akayabadilisha maamuzi ya hicho kitabu, fadauhu liman, dai lake la kuwa yeye ni fada'wahu liman, dai lake la kuwa yeye ni mumin, batilatun, inakuwa ni dai batil. Kitabu kinamwambia usikaribie zina, yeye kama maji ya kunywa anaifanya, wala haoni aibu. Sasa kaamini nini? Nani aliyemkataza katazo lile? Usiibe. Yeye inakuwa ndo sehemu ya uchumi wake inapatikana kwa kuiba, anachukua vyake na visivyokuwa vyake, halafu bado anasema yeye muumini. Yoyote anayepingana na maamuzi ya kitabu katika wale wanaoitwa waumini au wanaojidai kwa midomo yao wameamini, anapingana na maamuzi ya kitabu, halafu akijidai yeye ni mu'min, dai lake hili la imani linakuwa ni batil, haisabiwi kuwa ni mu'min, mpaka mbele ya Allah hatambuliwi kuwa huyu ni mu'min. Thumma madaha ta'ala at-Taurata, halafu Allah mwenyewe akaisifia Taurati. Madaha, amesifu Allah at-Taurata, kuisifu Taurati, biannaha nurun wa dhiya. Sifa zote hizo kimepewa kitabu cha Taurati, kimeitwa kitabu cha Taurati ni nuru na mwanga. Faqala, Allah akasema, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun, sisi ndo tumeteremsha kitabu cha Taurati tukampa mtume wetu Musa. Inna anzalna taura, sisi tumeteremsha Taurati. Fiha, katika kitabu hicho, hudan wa nurun, kuna muongozo kwa watu. Hawa watu ndo wameletewa muongozo uwaongoze kwenye maisha yao. Wa nurun, na kitabu hicho kina muangaza, kina nuru, kinawaangazia kwenye giza la upotovu. Kitabu kimekamilika, kinaendana na maisha yao kwa wakati wao, kinajitosheleza. Allah kawaletea kitabu na mtume akapewa, ambaye alikuwa ni mtume mchapakazi kweli kweli, Nabii Musa. Kitabu kina mwongozo na kina nuru. Ai, maana yake anzalna taurata ala Musa, Allah anasema tuliteremsha kitabu cha Taurati kumteremshia mtume wetu Musa. Fiha bayanun wadihun, kitabu hichi kinabainisha mambo wazi wazi. Ndani ya kitabu hicho kuna aya zinazobainisha mambo ya msingi yanayohitajika kwenye maisha ya watu. Wa nurun sati, pia kwenye aya za kitabu hicho zina nuru inayotosheleza. Yakshifu ma ishtabaha min al-ahkami, nuru imeitwa nuru kwa sababu inaangaza na kuweka wazi vile vitu ambavyo watu vinaweza vikawatatanisha. Kitu kinachotatanisha kama kimejificha jificha, kiko kizani. Sasa huku kuna nuru, hakuna kitu kwao kitakuwa kimejificha, kinabainishwa kila kitu waziwazi, wao watapata mwanga waone.
Kitabu hicho yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, kitabu hicho walihukumiana manabii Waislamu. Manabii wote ni Waislamu. Yani Musa ni rasul, lakini baada ya kuondoka Musa wamekuja anbiya wengi tu, manabii. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, kanat banu Israil tasusuhumul anbiya, hawa wana wa Israeli kwa muda mrefu wanaongozwa kwenye masala yao ya kisiasa na manabii wao. Tasusu, katumia neno hilo hilo, tasusuhumul anbiya, wanaongozwa kisiasa na manabii wao. Kwa hiyo shughuli zote za jamii zimekamilika kama serikali, sheria zipo, mahakama zinafanya kazi, masala ya jinai hukumu zake zinatendewa kazi mahakamani, masala ya mahusiano ya kimataifa kwenye kitabu chao yamo, mambo ya vita na maadui zao yamezungumzwa, na Nabii Musa kapigana sana vita. Kwa hiyo alikuwa ni mtume mursal, ni katika ulul azmi minar rusul. Kila kitu kwenye kitabu chao kimo. Kwa hiyo alipoondoka huyu rasul, hawakuachwa hivi hivi tu wafanye ovyo. Allah alikuwa anawawekea viongozi ambao ni manabii, wanatumia mwongozo wa wahi, kitabu wanacho. Kwa hiyo hawakuwa wakikaa kipumbavu pumbavu. Kullama halaka minhum nabiyun, kila akifa mtume mmoja nabii, khalafa ba'dahu nabiyya, nafasi yake inachukuliwa na nabii mwingine. Yani yule kiongozi wa juu wa Banu Israili anaendesha jamii yake kwa mwongozo wa Allah. Ndio maana Allah akawasifu akawaambia, wafadhalnakum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tumekufadhilisheni nyinyi juu ya wengi katika tuliowaumba, nyinyi mkawa mko juu, mna utukufu, kwa sababu nidhamu yao ya uongozi ni ya muda mrefu, halafu ni uongozi wa uadilifu unaotoka kwa Allah, hawakuwa wapumbavu. Au amesema pia Allah, wafadhalnakum ala alalamin, nimekufadhilisheni nyinyi wana wa Israeli kuliko watu wengine wa zama zenu. Ni kwa sababu walikuwa wana ustaarabu, muongozo sahihi, wana sharia, hawakuwa wanaishi kijingajinga. Kwa hiyo wamepewa kitabu cha Taurati, kina muongozo na nuru, yahkumu biha nabiyun, manabii walioshuka kwenye taifa la Israeli walikuwa wanahukumiana kwa sharia za hiyo Taurati. Yahkumu biha, wanahukumu kwa sharia za Taurati, annabiyun, manabii waliotumwa kwenye taifa la Israeli, alladhina, ambao aslamu, ni Waislamu, wanafuata amri za Allah. Yahkumu bitaurati alambiyau, yahkumu bitaurati, walikuwa wanahukumu kwa sharia za Taurati anbiyau bani Israil, manabii walioshuka kwenye taifa la Israil, alladhina inqadu lihukmi llahi, wameitwa alladhina aslamu kwa sababu walikuwa wanatekeleza hukumu za Allah. Kusilimu ni kunyenyekea kwa Mola Muumba. Hawa walikuwa ni Waislamu, walikuwa wanahukumia kitabu cha Allah, manabii wa Allah, lilladhina hadu, kwa wale watu ambao wamejiweka katika dini yao ya kikabila ya Uyahudi. Na mitume hao walikuwa wanatumwa kwa Wayahudi. Hata Nabii Isa akaambiwa wa rasulan ila bani Israili, huyu ni mtume kwa taifa la Israeli. Nabii Musa pia ni rasulan ila bani Israili, ni mtume katumwa kwa bani Israili. Hawa watu waliliendesha taifa lao kwa mwongozo wa Allah, walitumia kwenye mahakama zao sheria za Allah. Kwa hiyo kwa muda mrefu Taurati ilikuwa inafanya kazi hata baada ya kufa mtume wake Musa, lakini manabii waliokuja walikuwa wanaitumia Taurati kuhukumiana au kuongozeana kwenye maisha kamili ya kijamii. Yani yahkumuna bitaurati, walikuwa wanahukumu hawa manabii kwa kutumia sheria za Taurati, lilyahudi, kwa ajili ya Mayahudi.
La yakhrujuna an hukmiha wala yubaddilunaha, waliokuwa wanaitumia Taurati hao manabii hawakuzitupa hukumu zake wala hawakuzibadilisha, walitosheka na sharia zile kama zilivyo. Kwa muda mrefu manabii waliokuja kwa Banu Israil walikuwa wanaitumia Taurati. Wala yuharifunaha, wala hawakuipotosha kama wanavyoipotosha hawa Mayahudi wa sasa. Wale manabii wa kweli waliitumia Taurati na wakazifanyia kazi sharia zake kama zilivyo. Warabbaniyuna wal ahbaru, Rabbaniyun ni wasomi waliosoma kwa mujibu wa imani ya dini na wakaipa elimu yao haki yake, na wao pia waliitumia sharia ya Taurati. Wal ahbar, na wanawachuoni wao. Rabbaniyun ni wasomi, wal ahbar wale walezi wa kiroho, viongozi wa kidini, walikuwa wanaitumia Taurati bila ya khiana wala kuifanyia marekebisho. Yani alulamau minhum, wale wanawachuoni katika wao, walfuqahau, na watu wataalamu wa sharia wenye skills za uongozi, walikuwa wanaitumia Taurati katika wana wa Israeli. Bimastuhfidhu min kitabillahi, walifanya hivyo kwa sababu waliambiwa, walilazimishwa wakihifadhi kitabu cha Allah kwa kukitia kwenye utekelezaji. Kwa muda mrefu watu waliokuwa wameshikamana na haki walifanya hiyo haki bimastuhfidhu, kwa sababu ya agizo walilopewa la kukihifadhi hicho kitabu. Istuhfidhu min kitabillahi, waliambiwa au waliagizwa wakihifadhi kitabu cha Allah, sio wakihifadhi makabatini au kwenye shelves, wakitie katika matumizi. Amri mlizoamrishwa humo mmeamrishwa nyinyi, tekelezeni. Makatazo yaliyokatazwa ndo mnakatazwa nyinyi, acheni na mdhibiti. Sharia kwenye mambo ya jinai zitumieni kwenye mahakama, ndo kuhifadhi kitabu. Wameagizwa wakihifadhi kitabu. Kwa hiyo kwa muda mrefu wale waliokuwa wa kweli walikihifadhi kitabu cha Allah. Yani hiyo bimastuhfidhu min kitabillahi, maana yake bisababi amri llahi, walikifanyia kazi kitabu hicho kwa sababu ya agizo la Allah, iyahum, walilopewa wao, bihifdhi kitabihi, waliagizwa wakihifadhi kitabu chake, min atahrifi watadhi'i, wahakikishe hakipotoshwi wala hakipotezwi. Watu vitabu wanavyo, kama sisi tunayo Qur'ani, lakini wala hatuijui. Tunayo Qur'ani lakini hatuijui, takuisoma, achilia mbali kufanyia kazi sharia zake, hata kuisoma hatuijui Qur'ani. Kiasi ikasemwa katika sura ya 25, waqala rasulu, amesema mtume wa kitabu hichi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wamekifanya hichi kitabu cha Qur'ani ni kitu kilichohamwa, hawaielewi, hawaifuatilii, hawaitumii. Kwa hiyo watu wa Israeli waliagizwa wakihifadhi kitabu, wakitie kwenye matendo, wasikipoteze wala wasikibadilishe. Wakanu alaihi shuhada, na hawa waliotajwa manabii na ahbar na ruhban walikuwa wamesimamia hilo agizo walilopewa, hawakufanya khiana, hawakubadilisha kitu wala hawakukipoteza kitabu. Wakanu, na walikuwa alaihi shuhada, wamesimamia hilo. Yani ruqaba, hili suala walikuwa wanalichunga, kukihifadhi kitabu na kukitia kwenye vitendo. Lialla yubaddalu wala yughayyaru, walikuwa wanachunga kitabu cha Allah kisibadilishwe wala kisipotoshwe. Kwa hiyo Allah baada ya kutupa hiyo historia ya watu wa kitabu, akatugeukia sisi wafuasi wa Muhammad, akatwambia fala takhshaw nasa, nyie waumini, nyie Waislamu, fala takhshaw nasa, Msiwaogope watu, ndio wana wa Israeli wana mikwala. Hata huyo mtume si wamemgomea, akitumia sheria ya kupiga mawe achaneni naye, akisema basi apigwe pigwe fimbo na kupakwa masinzi, kubalini. Yaani mtume alazimishwe akubaliane na kile walichorekebisha. Akenda kwenye sheria ya msingi, wanaambiwa watu mgomeeni. Wapi mmeipata hiyo? Sasa wakaambiwa Waislamu wa kweli wasiogope mkwala huu wa Wayahudi. Wakasema basi patavunjika amani, wakubalieni, bora itumike hiyo sharia walioitaka wenyewe. Haiwezekani mridhie walichokibadilisha kwa kumpinga Allah. Fala takhshau nasa, msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi mwenye kuleta hizo sharia. Kama nyinyi mmeniamini mko upande wangu, basi nyinyi mkae upande wangu, mudefend hii mechi. Fala takhshau nasa, waumini msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi Mola wenu. Yani la takhafu ya ulama alyahudi, musiogope enyi wanawachuoni wa Kiyahudi, msiogope. La takhafu ya ulama alyahudi nasa, enyi wanawachuoni wa Kiyahudi, msiwaogope watu. Na mabadiliko si wameyafanya watu na wenyewe wanayasimamia mabadiliko yao. Sasa hata kama miongoni mwao yuko aliyeuona ukweli, kama yule aliyekiri kwa Mtume, anajua ni msomi, kasoma, sharia halisi ni hii, lakini kwa sababu haya makosa wanafanya waheshimiwa, ndo pakafanywa amendment, tukaona irekebishwe, ikubaliane na mazingira, ije adhabu ambayo inatekelezeka, haina madhara kwa watu. Kwa hiyo wanaambiwa wale wenye kujua ukweli wasiwaogope watu, wamuogope Mola aliyewaumba watu. Fala takhshau nnasa wakhshawni, yani la takhafu ya ulama alyahudi, musiogope enyi wanawachuoni wa Kiyahudi, fi dhahari ma indakum, kuyadhihirisha hayo mlionayo, min na'ti Muhammadin, katika sifa za Muhammad, kwa sababu kwenye kitabu cha Taurati zimo sifa za mtume atakayekuja akhiri zamani. Wao walipoona mwenyewe ndo huyu, lakini hatumkubali, wakaanza kuingia kwenye kitabu wakafutafuta zile sifa zinazokubaliana na Muhammad. Wakaambiwa msiogope watu, mkakubaliana nao katika kuficha sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warajma, na mkaficha hukumu ya kupiga mawe iliyomo kwenye kitabu chenu. Msiwaogope hao wanaofanya hivyo vitu. Bal khafu minni, lakini niogopeni mimi Mola wenu. Fi kitmani dhalika, niogopeni mimi kwa kuja kukuadhibuni kwa kuuficha ukweli. Msiwaogope watu kwa sababu watakudhuruni kwa kudhihirisha ukweli. Ukweli ni wangu mimi. Kwa hiyo niogopeni mimi kwa kuuficha huo ukweli ambao mimi napenda udhihirishwe. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiuze, msinunue thamani ndogo kwa kutumia aya zangu. Ishtirai ni kununua. Wala tashtaru, wala msinunue, biayati, kwa kutumia aya zangu, thamanan qalila, msinunue dunia. Yani hizi aya za Allah umepewa wewe unufaike nazo, kwa hiyo ni kitu chenye thamani kuliko pesa. Wewe ukaona hizi aya mimi nitazitoa, nizitupe upande, nimpe mwingine au nizipoteze, ili thamani ya hizi aya mie ninunulie dunia na anasa zake. Allah katumia lugha kama ya biashara hivi. Wewe unacho kitu cha thamani, ni aya za kitabu cha Allah, unazitupa, unampa mtu mwingine, au unaziweka pasipojulikana. Ni kama kwamba ulikuwa una pesa umetoa mfukoni ukampa mtu mwingine ili yeye akupe hicho unachokitaka, unanunua. Kwa hiyo umepewa aya, usinunue vitu duni vya dunia kwa kutumia aya zangu kuzipoteza. Msifanye biashara mbovu kama hiyo. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, yani wala tastabdilu biayati hitama dunia, Msibadilishe kwa kupoteza aya zangu ili nyinyi mpate manufaa ya dunia. Msifanye biashara kama hiyo. Dunia ambayo alfani ni kitu cha kutoweka, leo unayo, kesho imetoka. Mina rishwa, kama kutoa au kupokea rushwa ni kufanya biashara. Aya zinakukataza usifanye miamala ya rushwa, miamala ya riba, usidhulumu, usiongeze zero ukachukua katika uchumi wako haki siyo yako. Yote aya zimekataza, lakini kwa sababu unataka mafao ya dunia unazitupilia mbali aya ili upate vile vilivyokatazwa. Unaenda kununua bidhaa mbovu, unaenda kununua masalo, tungule zilizopasuka, wakati nzuri mpya zipo. Msiuze, msinunue thamani ndogo ya dunia kwa kuzitupa aya zangu. Mina rishwa, kama kufanya miamala ya rushwa, waljah, au kutafuta vyeo. Watu wanatumia pesa nyingi sana kwa vyeo, wanakwenda mpaka kwenye uchawi kuroga wapate vyeo. Yote ni mambo batil. Aya zipo za kuwaongoza, wanazitupilia mbali aya, wakayaendea mambo ya batil yatakayowapa dunia. Wal arad alkhasis, msipoteze aya za Allah kwa kutaka mafao kidogo, mafao duni ya dunia. Leo una pesa, kesho ushafilisika. Leo mzima unaumwa, kesho wewe mgonjwa unaumwa. Leo mzima, kesho mgonjwa unaumwa. Vitu vya dunia ni vitu ambavyo duni, alafu vya muda mfupi tu, havidumu. Waman lam yahkum bima anzala Allah, aya imemalizia kwa kusema waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote ambaye hukumu alizoziteremsha Allah zipo, yeye akawa hataki kuzitumia, faulaika humul kafirun, hao mbele ya Allah ndo wanajulikana makafiri, wamekufuru. Kaagizwa fanya hivi, yeye kakataa kufanya. Kukufuru ni kukataa. Waman lam yahkum bima anzala Allah, yoyote ambaye hahukumii kwa sharia alizoziteremsha Allah, faulaika humul kafirun, hao ndo wanakuwa makafiri, wamekufuru. Yani man lam yahkum bi shar'i llahi, mtu yeyote ambaye sharia za Allah zipo hataki kuzitumia kwenye hukumu zake, kaina man kana, awe atakavyokuwa. Man lam yahkum bi shar'i llahi, mtu ambaye hahukumu kwa sharia ya Allah, jaji, hakimu, kadhi, sharia ya Allah ipo, lakini anasema hii kwa sasa haiwezekani. Haiwezekani vipi? Na wewe ndio uko hapo unaambiwa uiwezeshe. Hataki kuhukumu kwa sharia ya Allah, kaina man kana, awe atakavyokuwa, faqad kafara, akifanya kosa hilo anakuwa kakufuru. Waqala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari kwenye aya hii amesema, waman lam yahkum bima anzala Allahu, mtu yoyote ambaye hahukumu kwa sharia aliyoiteremsha Allah, mustahyinan bihi, kwa sababu ya kuidhalilisha tu, akasema hii kwa sasa haitufai, ya Allah ipo halali, haijafutwa, yeye akasema hii haitufai, akaidhalilisha tu sharia. Faulaika humul kafirun aldhalimun alfasiqun, hao wanabeba majina mabaya, wanakuwa alkafirun, wamekufuru, aldhalimun, wamedhulumu nafsi zao, alfasiqun, wamehuni kwa Mola wao, yani wameasi. Uhuni si kuasi tu. Wasfun lahum, wasfun lahum, huu ni wasifu wao wanaobeba kufru, dhulm na alfusuq. Wasfun lahum, huu ni wasifu wao, bilutuwi fi kufrihim, wanabeba hilo jina kwa sababu kukufuru kwao kunakuwa ni kwa makusudi, wamefanya jeuri, hawakukufuru kwa sababu ya kujingikiwa, hawajui au vipi, wanafanya kufru ya makusudi, Hichi kitu halali, lakini sisi hatukitaki, kwa mazingira yetu hakitufai. Anajua yeye kiumbe hichi cha muumba wetu, lakini katupa kitu ambacho hakifanani na sisi, anakataa. Kwa hiyo inakuwa ni jeuri katika kukufuru kwao. Hina dhalamu ayati llahi, pale walipozidhulumu aya za Allah. Aya ilitakiwa ifanye kazi kwenye maisha ya wanadamu, wakaibena. Kwa hiyo wameidhulumu aya bilistihzai, kwa kuifanyia kejeli, istihzai, walistihana, na kuidhalilisha, kuiona haina maana, ni duni tu, sisi tumekuja na bora zaidi kuliko hiyo. Watamarrudi, na halafu ni jeuri tu inayotokana na kibri cha mtu. Kama Allah kaleta hichi, mimi ninacho kizuri zaidi kuliko chake, nitatumia hichi badala ya hichi. Bi an hakamu bighairiha, wanafanya makosa hayo kwa sababu ya kutumia sharia nyingine wakati za Allah zipo. Qala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine Abu Hayani amesema, wal aya, na aya hii, wa in kana dhahir, hata kama iko wazi, japokuwa aya iko wazi, min siyaqiha, katika mtiririko wake au mpango wake wa maneno, anna alkhitaba fiha lilyahudi, aya iko wazi kwamba wanaosemeshwa hapa ni Mayahudi. Iko wazi aya kwamba wanaosemeshwa ni Mayahudi, lakini anasema Abu Hayyan, illa annaha amma, haiwahusu Mayahudi peke yao, hii inawahusu watu wote, wote ni viumbe wa Allah. Kwa hiyo Yahudi kafanya kosa hili, iwe ndo yeye yuko hatiani, kakufuru, kadhulumu au kahuni. Muislamu yeye kapata right, ana mandate ya kufanya hivyo. Qur'ani anayo, ina maelekezo sahihi, haijafutwa, na yeye Muislamu akaitelekeza Qur'ani, asiiangalie maagizo yake, yeye awe salama, alaumiwe Yahudi peke yake. Abu Hayyan anasema japokuwa kwa mujibu wa siyaki, yani mpangilio, passage inawahusu Mayahudi, lakini hukumu ya aya hizi inawahusu watu wote na sisi tunakuwemo. Liannaha amma, kwa sababu hizi ni aya, maelezo yake ni ya jumla jumla, lilyahudi wa ghairihim, inawahusu Mayahudi na wasiokuwa Mayahudi. Wa kullu ayatin waradat fil kafir tajurru bidhailiha ala usati almu'minin. Wa kullu ayatin, na kila aya, waradat fil kuffari, aya ambayo inazungumza habari ya makafiri, kila aya inayozungumzia habari ya makafiri, tajurru bidhailiha ala usati almu'minin, mkia wake huwa unawazonga wenye tabia ya kuasi katika waumini. Sio ukasema mimi mu'min khamsa salawati simo, wamezungumzwa makafiri. Ukilifanya lile wanalolaumiwa kwalo makafiri, na wewe ushakuwa kafiri. Manake hukupaswa ufanye hivyo kama ni muumini kweli. Kwa hiyo alichofanya mtu akakosea, hata na wewe uliokuwa unapatia ukikifanya utakuwa umekosea vile vile. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila narudia tena kama dasturi yetu, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Samauna lilkadhibi akaluna lisuht. Hawa Mayahudi wanasikiliza uongo, kweli ipo wanaiacha kitabuni, wanaendeshwa na uongo wa viongozi wao. Akaluna lisuhti, alafu wana tabia endelevu ya kula haramu, wanadhulumu sana, wanakula haramu. Fa in jauka, ewe Mtume Muhammad, wakikujia na kesi zao, fahkum bainahum au arid anhum, ukitaka wahukumu au usipotaka usiwahukumu, sawa sawa utakavyoamua.
Wa in tu'rid anhum, kama utawapuuza usiwahukumu, falan yadurruka shay'a, hawatokudhuru chochote, una lawama. Wa in hakamta, lakini wakija kwenye mahakama wahukumiwe, fahkum bainahum bilqist, wahukumu kwa sharia halali, kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda waadilifu. Sheria ya Allah ifanye kazi. Wa kaifa yuhakimunaka wa indahum tauratu, watakubali vipi waje wahukumiwe na wewe na wao wanacho kitabu cha Taurati? Fiha, kwenye kitabu chao, muna ndani ya kitabu chao hukmullah, sharia za Allah. Summa yatawallawna min ba'di dhalik, sharia za Allah zimo, halafu wanaziendea kinyume, wanazipuuza baada ya kuwa zipo na wanazijua. Wama ulaika bilmu'minin, watu kama hawa huwa hawasifiwi imani, hawa sio waumini. Inna anzalna taurata fiha hudan wa nurun, sisi tumeteremsha Taurati, ndani yake kuna mwongozo na nuru. Yahkumu biha nabiyuna, walikuwa wanahukumu kwa sharia za Taurati manabii, alladhina aslamu, ambao walikubali kufata hukumu za Allah. Walikuwa wanaitumia Taurati lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbaru, walikuwa wanaitumia Taurati manabii Waislamu lilladhina hadu, kwa watu ambao wako kwenye mila au dini ya Uyahudi. Warabbaniyuna wal ahbaru, walihukumia Taurati pia wale wanawachuoni wa Kiyahudi na watu wataalamu wa fiki, watambuzi wa dini. Kwa nini wakaitumia Taurati? Bimastuhfidhu min kitabillahi, walipewa agizo la kukihifadhi kitabu cha Allah kwa kuyatendea kazi yaliyomo ndani yake, wasiruhusu kibadilishwe au kipotoshwe. Kwa hiyo wao walikuwa wanachukua agizo walilopewa na wanalifanyia kazi. Wakanu alaihi shuhadaa, na walilisimamia hilo, walikuwa mashahidi kwenye walichoagizwa na wanakisimamia. Fala takhshau nnasa wakhshawun, basi enyi watu msiwaogope watu, niogopeni mimi Mola wa watu. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msinunue kwa kupitia aya zangu thamani ndogo ya mapato ya dunia. Msipende dunia ambayo itakupelekeni pabaya. Waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yoyote ambaye hahukumii sheria alizoteremsha Allah, anazijua zipo, hataki kuzifanyia kazi, faulaika humul kafirun, hao wanajulikana ni watu waliokufuru. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.